Kamati ya saa 72 imetoa maonyo kwa wachezaji kadhaa, akiwepo Jonathan Sowah ambaye alikuwa anaimbwa sana baada ya kumchezea faulo mbaya Himid Mao Mkami.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hakika kamati ya saa 72 kaona isiwe kesi Steven Mapunda, wakamfungia mechi 5 na akapigwa faini ya milioni 1.
Ndio. Ndio.
Lakini pia Maodo Kante, kiungo bora kwa sasa Tanzania, akiwa na jezi ya mnyama, na yeye vile vile wakambananga kamati ya saa 72.
Ndio. Ndio.
Swali ni kwamba watu wanajiuliza kwa nini Himid Mao Mkami, Steven Mapunda hajafungiwa, lakini pia Djigui Diarra hakustahili red card alivyomchezea mchezaji wa Mbeya City lile tukio. Hebu tunaomba wa Mtibwa Sugar lile tukio, hebu tunaomba utupe ufafanuzi na mtazamo wako, kwa sababu we Steven Mapunda umekuwa ni mchambuzi wa sasa ambaye umejikita kwenye hizi engo za event.
Na wa Mtibwa Sugar na yeah.
Hebu tuambie Steven Mapunda.
Ya, unajua hili jambo ukilitazama katika muktadha wa kubalance matukio au wa kishabiki unaweza usielewe kile ambacho kimeweza kufanywa na kamati ya saa 72.
Naam. Ndio.
Makosa kama haya huwa yanafanyika kwa kuangalia mazingira tofauti tofauti.
Ndio.
Nilishalielezea tukio la Jonathan Sowah kumfanyia Himid Mao na sitaweza kurudia, ila tu kwa wale ambao watakuwa hawajapata hiyo waweze kuitafuta.
Ndio. Naam.
Tumeweka hapo hapo kwamba mazingira ambayo yameweza kumwadhibu Jonathan Sowah, lakini pia kwa mazingira hayo hayo ambayo yameweza kumwadhibu Jonathan Sowah yaende yapeleke kayafananishe katika tukio la Himid Mao Mkami dhidi ya Maodo Kante, yapeleke pia katika tukio la Djigui Diarra dhidi ya Raizan kutokea pale Mtibwa Sukari.
Ndio. Naam. Naam. Ndio. Mtibwa. Naam.
Haya matukio yafananishe.
Ndio.
Nilishawahi kusema kwamba mara nyingi sana kwenye matukio haya, namna ya kuweza kutafsiri sheria, jambo la kwanza ambalo linaangaliwa, inaangaliwa nia iliyotumika.
Naam. Ndio. Naam. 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 Naam.
Ulikuwa na nia gani?
Naam.
Nilisema kwamba katika mpira wa miguu nia ya kwanza kwa mchezaji A na B, nia yao ya kwanza ni kugusa mpira na kuumiliki mpira.
Ndio. Ndio. Naam.
Yaani hiyo ndio nia ya kwanza.
Ndio.
Unaporushwa mpira, golikipa anapambana aweze kukechi mpira au kuupangua mpira.
Ndio.
Mshambuliaji anapambana aweze kugusa mpira kwa kichwa, kwa bega, kwa mguu ili aweze kufunga goli. Beki anawania mpira aweze kuokoa. Kwa hiyo nia ya kwanza katika mpira ni kugusa mpira, hiyo ndio nia ya kwanza.
Naam. Ndio.
Inapokwenda nia tofauti, kwa maana ya kwamba unaacha mpira unakwenda kugusa mwili wa mchezaji, au unaacha mpira unakwenda kublock njia ya mchezaji kwamba asipite, hayo ndio yanakuwa makosa, na ambao hapo sasa adhabu yake sasa huwa inapimwa kulingana na ukubwa wa kosa, either ukapewa red card, straight red card, au ukapewa yellow card, au ukapewa onyo.
Naam. Ndio. Naam. Na kupata uzuri Steven Mapunda. Naam. Ndio. Naam. Ndio.
Huo ndio utaratibu wa mpira wa miguu.
Naam. Ndio. Sasa kwa hili la Djigui Diarra, Steven Mapunda, nikukatishe kidogo kabla hujaendelea. Wewe ulideserve Djigui Diarra apate red card au apate yellow card kwa jinsi ambavyo amelicheza lile tukio?
Ukiangalia kwa tukio la Djigui Diarra, Djigui Diarra kwanza alikuwa na umiliki wa mpira.
Ndio. Naam.
Hiyo nia ya kwanza katika mpira kwamba yaani ameushika mpira mikononi mwake, alikuwa kwenye himaya yake mpira, ameushika mpira.
Ndio. Ulikuwa kwenye himaya yake. Naam.
Hilo jambo la kwanza.
Na kupata uzuri Steven Mapunda.
Nia yake Djigui Diarra baada ya kukechi ule mpira, nia yake ilikuwa ni nini?
Ndio.
Ilikuwa ni kuweza kufanya kitu anaita quick passing, yani kufanya shambulizi la haraka, la fast.
Ndio. Ndio. Naam.
Umeelewa vizuri?
Naam.
Na ndio maana alivyoshika ule mpira, ukirejea zile picha wanakuwa wanakuonyesha Djigui Diarra baada ya kumiliki ule mpira alikuwa anataka aanzishe pasi ya haraka ili kuweza kuattack kwa mpinzani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hilo ndio ilikuwa nia yake ya kwanza, kufanya quick passing.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wakati anajiandaa kufanya shambulizi la haraka, akiwa katika movement ya kuelekea katika kufanya shambulizi la haraka, Raizan mchezaji wa Mtibwa Sugar, ukiangalia intention yake, yani kwa maana ya kwamba ukiangalia nia yake ilikuwa ni kublock njia ya Diarra kwenda kufanya shambulizi.
Naam. Naam. Ndio. Naam. Ndio.
Na ndio maana ukirudia ile picha kuiangalia kwa makini, ukiangalia macho ya Raizan na ukiangalia macho ya Diarra yalikuwa tofauti.
Naam. Naam.
Focus ya Diarra ilikuwa ni kwenda kuanzisha shambulizi. Rudia ile picha mara nyingi iangalie, ilikuwa ni kwenda kuanzisha shambulizi.
Nimereview Mapunda. Ndio.
Lakini ukiangalia focus ya Raizan ilikuwa, angalia macho yake, ilikuwa ni kufanya Diarra asifanye shambulizi la haraka kwenda kuzuia block, anaweza kublock njia ya Djigui Diarra.
Ndio. Naam. Ndio.
Na ndio maana katika mpira kuna kitu kinaitwa eyes contact, kwamba mawasiliano ya macho pia haya huwa yanapimwa. Hata kamati iko imekaa inaangalia nia ilikuwa nini.
Ndio.
Kwa kupima nia kuna kuwaga na mazingira mengi, aidha macho, Umeona, aidha mwili wako, lakini tukio pia linapima nia yako.
Mwili wako.
Sasa ukiangalia eyes contact iliyopo kati ya Diarra na Ryzen, Diarra eyes contact yake ilikuwa ni kwenda kuanzisha tukio la haraka.
Ndio. Naam. Ndio. Shambulizi.
Wakati huo Ryzen nia yake ilikuwa kwenda kumblock Diarra katika njia, na ndio maana ukimwona akiwa anatembea alikuwa anatembea kupitia kwenye njia ya Diarra ili asiweze kuanzisha shambulizi.
Ndio. Ndio.
Sasa Diarra nini alichokifanya?
Naam.
Wakati ameushika mpira mikono ilikuwa iko hivi. Wakati iko hivi anazuiwa kwenye njia, Diarra alikuwa anakimbia kwenda kuhakikisha kwamba anaanzisha ile, ndipo akaenda akampush, na alipompush akumpush kwa kiwiko kama washambulizi wengine wanavyosema, alimpushi kwa kumpiga shoulder, alimpiga shoulder, na alipompiga shoulder, ukiangalia hilo tukio lirudie vizuri, unamuona Ryzen baada ya kuguswa akaona kwamba hapa naweza nikapata advantage, nipo kwenye eneo la hatari, akaanguka baadaye.
Ndio. Ndio. Tutawekea na tukio kabisa hapa ili uweze kuiona. Ndio. Naam.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo waamuzi mara nyingi huwa wanaangalia pia nguvu iliyotumika, lakini pia wanaangalia matokeo baada ya nguvu kutumika. Ukimwangalia Ryzen, anguka yake ilikuwa ni anguka ya kumwadaa refari ili aweze kuona kwamba amefanywa madhambi katika eneo la hatari ili aweze kupata faida.
Ndio. Ndio.
Lakini ukimwangalia Djigui Diarra, mikono yake ilikuwa iko hivi na alimpiga kwa shoulder kwa kutumia punch.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo hiyo pia sio kosa katika mpira wa miguu. Ila kosa ni nini?
Ndio.
Wanapima kitu kingine kwamba wanaangalia muktadha.
Ndio. Naam.
Muktadha nini? Muktadha wanaangalia space iliyopo kati ya mtenda kosa na mtendewa kosa na viashiria vya kutenda kosa.
Naam. Ndio.
Viashiria vya kutenda kosa ni nini? Ndio maana unakuta vinapimwa, unakuta mpira unawaniwa, anayemiliki mpira na anataka kuchukua mpira, unakuta anamuonyeshea labda 6.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unajua ile kuruka 4, waliocheza mpira wanajua unaruka 4 by 4, unaonyesha 6 hii.
Naam.
Ukionyesha 6 hii, ukimrukia mtu, mtu akiruka kukukwepa, hujamkuta, hujamgonga, hujamuumiza, lakini kitendo cha kuonyesha tu meno ya miguu yako, hilo ni kosa na adhabu yake ni straight red card.
Naam. Ndio. Naam. Ndio.
Umeelewa vizuri?
Na kupata kwa uzuri Steven Mapunda.
Kwa hiyo kwa tukio la Diarra alipokuwa ameshika mpira hivi na alipompiga shoulder Ryzen, hakufanya hivi.
Ndio. Naam. Naam. Ndio.
Kama angefanya hivi, umeelewa vizuri, maana yake kwamba angeonyesha kiwiko.
Naam. Ndio. Kiwiko.
Kiwiko ni sehemu hatarishi katika tafsiri ya makosa ya mpira wa miguu.
Lakini yeye alitumia shoda.
Yeye alitumia shoulder kwenye kufanya pushing, na ndio hii huwaga mara nyingi kwenye mpira huwa inafanyika kwa kutumia shoulder. Umeelewa vizuri?
Na inabidi hapo Steven Mapunda watu waelewe kwa ufupi kati ya shoda na kupiga kiwiko.
Na kupiga kiwiko, ya watofautishe hilo kati ya shoulder na kupiga kiwiko.
Naam, naam.
Lakini ukimwangalia Jonathan Sowah, yeye alivyokwenda kumpush, alimpush alafu akasindikiza na nini?
Ndio. Naam.
Na kiwiko. Hilo ni tukio la Djigui Diarra.
Ndio.
Ukiangalia kwa hiyo kwa mazingira kama hayo,
Unayakompea.
ulioni tukio ambalo linaweza likamfanya aidha apate yellow card au apate straight red card au kamati iweze kumhukumu kwa kosa kama hilo.
Ndio.
Huo ndo uhalisia wake.
Ndio.
Karudia ile picha vizuri na waweke hapo wairudie rudie ili waweze kuona kwamba Diarra hakuwa amefanya kiwiko, alikuwa amefanya shoulder, lakini pia intention yake ilikuwa ni kuanzisha shambulizi na wa pili alikuwa kublock njia, na kublock njia ni kosa kimpira.
Nadhani ndio. Ndio. Nadhani pia Steven Mapunda watu wakijaribu kuangalia haya matukio mawili, la Jonathan Sowah aliyomchezea Himid Mao Mkami na la Djigui Diarra aliyemchezea attacking midfielder wa Mtibwa Sugar. Ni vitu viwili ambavyo vinaendana, kwa sababu ukiangalia Jonathan Sowah alimpiga kiwiko Himid Mao Mkami na ile ilikatafasiriwa kuwa ni tukio ambalo lilikuwa ni hatarishi kwa mchezaji, lakini pia Djigui Diarra yeye alitumia shoda. Kwa hiyo ukiangalia ni matukio ambayo yanaendana kiufupi. Nadhani hapo watu wakienda kuangalia kuna kitu ambacho watakipata ulichokizungumzia Steven Mapunda.
Ya, lakini sasa tuje kwenye tukio la Himid Mao Mkami dhidi ya
Sasa ndio. Tulimalizie na Maodo Kante.
Maodo Kante.
Watu wamejaji sana Steven Mapunda.
Ya.
Kwa nini Himid Mao Mkami hajafungiwa na Maodo Kante wa Simba hajafungiwa? Mbona kama kamati ya saa 72 imetuyaisha? Tupe mtazamo wako Steven Mapunda.
Na ukiliangalia tukio hili tukio ukiliangalia katika hali ya ukweli na uwazi, ni tukio ambalo lilistahili kupewa yellow card.
Naam. Ndio. Ndio.
Sio tukio la kuweza kupewa red card.
Red card.
Umeelewa vizuri?
Naam.
Lilikuwa ni tukio la kupewa yellow card.
Yellow card.
Kwa nini?
Ndio.
Kwanza mpira ulikuwa katika umiliki wa Maodo Kante.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Naam.
Hili tukio ukiangalia mpira ulikuwa na umiliki Maodo Kante.
Ndio.
Wakati Himid Mao anakuja kwa Maodo Kante kuja kuangalia namna gani anaweza kaumiliki ule mpira, alikuja kwa spidi.
Ndio. Naam.
Alipokuja kwa spidi, miguu yake ambao ukiangalia mguu ambao umetua kwa Maodo Kante ni mguu ambao ulikuwa umefunika, haukuwa mguu ambao umefunua, haukuonyesha six, haukuonyesha hatari ya kwenda kumuumiza adui yake.
Ndio. Naam. Ndio. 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 Naam.
Alikuwa amefunika, akaenda kutua, na alipokuwa anakwenda kutua, alikuwa anakwenda kutua eneo ambalo mpira upo kwenye miguu ya nani, ya Kante.
Ndio.
Tafsiri yake ni nini?
Ya Kante. Ndio.
Kama angewahi tukio la kutua kwake, angewahi tukio la kutua kwake na mpira ukiwa bado mguuni, ingetokea kitu kinaitwa bambi, ungepigwa bambi ule mpira kati ya Kante pamoja na nani, na Himid Mao.
Naam. Ndio. Ndio. Na Himid Mao.
Lakini kilichotokea, Maodo Kante aliutoa mpira mapema kabla ule hajatua.
Ndio.
Wakati ameutoa mpira mapema, Maodo Kante akaruka kwa kujihami kwa ujio wa nani, wa Himid Mao, akaanguka.
Ndio. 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 Naam.
Ifuatilie picha vizuri.
Ndio.
Akaanguka.
Akaanguka.
Alipokuwa ameanguka, ule mpira ulienda wapi?
Ndio.
Ule mpira ulienda ukamilikiwa na mchezaji wa Simba.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Naam.
Nafikiri alikuwa ni Morris Abraham kama sikosei.
Movement ilienda kwa Morris Abraham.
Ukamilikiwa na mchezaji wa nani?
Ndio.
Wa Simba.
Naam.
Kwa hiyo pale refa alichotafsiri nini? Akatoa advantage. Lilikuwa ni kosa ambalo lilistahili kuwa na yellow card. Nieleweke vizuri hapo.
Na kuelewa na kupata kwa uzuri.
Lilikuwa ni kosa ambalo lilistahili kupewa yellow card.
Ndio.
Lakini kwa sababu kulikuwa na advantage kwa upande wa Simba kwenye kufanya attacking, refa akaliacha hilo tukio liweze kuendelea.
Ndio. Naam.
Wakati ameacha liweze kuendelea tukio mpaka linaenda linakufa, Simba walikuwa bado ile advantage wamenufaika nao. Lakini endapo ingetokea lile tukio la faida kwa Simba lingeweza kuwa blocked, wasingepata faida, maana yake refa angepuliza filimbi kama faulo, ingerudishwa pale, Simba angepiga faulo na Himid Mao Mkami alistahili kuweza kupewa yellow card.
Ndio. Naam. Ndio. Kadi.
Sio, umenielewa vizuri hapo?
Na kupata kwa uzuri Steven Mapunda.
Kwa halikuwa tukio ya red card. Na ndio maana hata ukiangalia mazingira ambayo yanaangaliwa pia, huwa wanaangalia pia matokeo ya tukio husika, matokeo yalikuwaje.
Wala Ndio. Ndio. Ilikuwa lina impact gani tukio lenyewe?
Ukimwangalia Maodo Kante baada ya kuruka, kuepuka ile kugusana moja kwa moja na Himid Mao, alivyoruka chap akainuka kuelekea na kuendelea nini?
Ndio. Naam.
Kuendelea na shambulizi.
Ndio. Naam. Na kupata kwa uzuri Steven Mapunda.
Umeelewa vizuri hapo? Kwa hiyo hakuwa ameumia, ila yeye alikuwa amefanya amejihami.
Ndio.
Na mpira siku zote anasema mpira ni mchezo wa kuweza kujihami, lakini pia ni mchezo wa kumlinda muhusika unayecheza naye. Pia cheza kwa kumlinda, lakini pia cheza naye kwa kufanya kwa kujihami, kwa sababu wakati mwingine unaweza zikatokea faulu ambazo za kutokutarajia.
Ndio. Ndio.
Kama usipokuwa umejihami, inawezekana ukahatarisha maisha yako au ukahatarisha sehemu yako ya viungo ambavyo vinakusaidia kuweza kucheza mpira.
Naam.
Kwa hiyo kwa matukio haya nikiliangalia tukio la Himid Mao Mkami lilistahili kuwa na yellow card.
Ndio. Naam. Ndio.
Umeelewa?
Lakini alikustahili.
Lakini refa aliacha ni advantage, na ile advantage ambayo iliachwa kwa Simba iliwafanikisha, kwa sababu tukio paka linakwenda kufa, Simba hakuwa wameblokiwa ule mpira.
Ndio.
Kwa kama lingekufa lile shambulizi au ule mpira ungekufa kabla hawajamaliza shambulizi, basi refa angepuliza filimbi, kwa maana kwamba ingekuwa ni foul kuelekea langoni kwa Azam FC, na Himid Mao alikuwa anastahili kupata yellow card.
Ndio. Ndio. Yellow card na sio red card wala kufungiwa.
Kwa tukio la yellow card huwezi kulihukumu kwenye masaa 72 kumfungia mechi 5. Si umenielewa vizuri?
Na kupata kwa uzuri.
Kwa hiyo katika eneo hilo, kamati ya masaa 72 wamefanya vizuri kabisa, hakuna utata wowote ukiangalia kwa mazingira kama. Lakini ukiliangalia tukio kwa engo ya kishabiki unaweza kuona kwamba kama vile kuna upendeleo fulani ambao umefanyika.
Ndio.
Hayo ndio ambayo tulikuwa tunajaribu kuona katika kona ya upembuzi ya matukio tata.
Lakini pia tumalizie sasa Steven Mapunda. Hatuwezi kuondoka hapo wakati Bati Quality wanatupatia nguvu kweli kweli. Kuna mteja jana kanitafuta, kanipigia simu bwana. Kaniambia, Michael, nimechoka kulala wakati nanyeshewa na mvua. Nimechoka kulala kweli, nahitaji nguvu kubwa, mabati mazuri kweli kweli kutoka Bati Quality, Steven Mapunda.
Yes, bwana, mimi kama hivyo nikwambie tu kwamba kwa sasa mvua zinataka zianze kunyesha. Kwa hiyo ushauri wangu
Na zishaanza hata kwa daa hapo ukiona.
ushauri wangu ni kwamba kwa sasa bati linaweza kukusaidia na kuweza kukufanya wewe uweze kutamba wewe pamoja na uzazi wako wote wa vizazi vyote vinne ni Bati Quality pekee.
Ndio. Ndio.
Basi fika Bati Quality ili uweze kupata bidhaa bora kabisa. Wanatoa mabati ya migongo mipana, migongo midogo, mfano wa kigae na matilio ya chenga chenga, wanatoa kwa gharama nafuu mno. Na kubwa zaidi bwana, ukinunua bati kwao wanakupa misumari bure, usafiri bure, Popote pale katika ardhi ya Tanzania.
Ndio. Tanzania, popote pale katika
Kwa nini ukose ardhi ya Tanzania?
Bwana we na ofa hizi msimu huu wa sikukuu,
Hata kama uko visiwani Zanzibar, tunavuka bahari tunakuletea popote pale
hata kama uko wapi, sisi tunatuma mzigo.
kabisa kabisa.
Tuwakumbushe namba pia, Steven Mapunda,
Unaweza ukawapigia kwa kupitia 0715 18 66 72, 0715 18 66 72. Kwa namba hizi kuwapigia basi moja kwa moja wanakufikia na kuweza kupata huduma.
unawapata moja kwa moja. Bwana, asante sana Steven Mapunda. Mimi naitwa Michael Alois, tukutane wakati mwingine. Hii ni Kings Media pamoja na Steam Media.